Hello, how are you? Are you good, eh? Nice to meet you. How is your evening? Fine, eh? Fantastic, fantastic. Thank you very much. Tukaribishe basi.
BARNABA anasomesha watoto international.
Hata yeye mwenyewe si anakiangusha.
Tusichukuliane poa.
Yeye mwenyewe BARNABA anakiangusha.
Bwana, karibuni.
Sawa sawa bwana, wazee wa Mbanga tunaripoti live kutokea getini kwa Superstar BARNABA hapa.
Classic.
Classic, classic kama classic. Tumeanza kusalimiana hapa na Steve kama Steve ametupokea mtoto wa BARNABA.
Hatari sana.
Mzee baba unaitwa nani?
Anaangusha unyunyu. Mbona utoe sauti?
Wewe ni msanii wa BARNABA?
Ah, ni mdogo wake.
Ni mdogo wake. Ah, sawa sawa.
Naam, naam.
Na wewe kabisa kabisa.
Au umetisha upo kwa bro?
Yes.
Na wewe unaimba?
Ah, mi siimbi, nafanya tu vitu vingine kama biashara lakini siimbi.
Ah, biashara gani?
Ah, tunahangaika tu, tunadandia dandia.
Hivi na wewe umewahi kubeba siso kama BARNABA alivyokuwa anabeba siso?
Da zamani.
Zamani. Kwa mnasaidiana wenyewe.
Eh, hapana, wakati anafanya hizo issue mimi nilikuwa niko mdogo sana.
Wewe ulikuwa mdogo zaidi. Lakini ulikuwa unaona bro yani anachomoka anarudi nini? Ah, sawa sawa.
Ndio.
Na unakumbuka tukio gani?
Kwenye issue yake ya Siso. Kwenye matukio kitu ambacho nakumbuka, unajua ukiokota siso unakuwa hauko katika hali nzuri, mchafu mchafu kidogo. Kwa nakumbuka alikuwa anahangaika sana. Kitu nakumbuka alikuwa anatoka hivi. Anaweza asiage, lakini mimi nikienda kucheza kwenye mihangaiko yangu na mkuta anahangaika ile. Ndo nakumbuka hivyo.
Eh bwana, sina swali lolote, sina swali lolote.
Una swali lingine lolote?
Sina swali lolote. Tuingie tu ndani.
Sawa sawa. Bwana hodi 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 sa.
Bwana shukrani.
Hodi hodi mpaka ndani.
Karibu.
Hodi hodi. Eh, mbona umeguna?
Ah, wewe unajua kwa nini?
Eh?
Unaelewa?
Mstaa lazima ukishakuwa mtu maarufu lazima uishi vizuri.
Au sio?
Unanitia aibu. Lazima uishi vizuri.
Sio mpaka sikukuu. Every day is sikukuu.
This is BARNABA.
Every day is Clouds birthday 21 years.
BARNABA Classic.
BARNABA Classic Empire.
Nakumbuka tupo na albamu yetu tunauza online huko. Tuko vizuri.
Ilikuwaje?
Tuko na albamu yetu tunauza online huko.
Sijakuelewa.
Tuko na albamu yetu tayari.
Ah, Refresh Mind eh? Tunauza Refresh Mind sasa hivi.
Unauliza taarabu Pemba?
Asante.
Eh?
Bwana, karibuni.
Unaambiwa oda ni nyingi kuliko mzigo ambavyo projection ya mzigo.
Eh? Bwana, watu matope tuvue viatu.
Bwana, karibuni sana.
So soksi zako leo umezisahau zile.
Leo zile nimesahau.
Umeziacha zile.
Zile. Naona ulikuwa unazitolea macho eh?
Karibuni bwana.
BARNABA Classic.
Kucha zinatoboa sana.
Eh bwana.
Niambie mzee baba.
Studio yetu tumehamisha hapa kwa muda.
Shwari.
Hii ni home, si unaona speaker ndogo? Hii ni home booth studio, hii ni VIP nikiwa sijisikii kwenda kule ofisini na baki zangu huku mambo madogo madogo nini na namaliza huko, nimetoka nipiga msosi kidogo ndani, Steve kapiga kelele labda sijisikii leo kugombana na watu, vijana nataka sana nauli, basi nabaki zangu huku.
Eh. Unamaliza hapa. Umeona msanii lazima uheshimu kazi yako.
Bwana
Funga mlango. Ukishaheshimu kazi yako basi lazima simu yote unaokaa lazima uwe na kazi yako.
Ni kweli.
BARNABA Classic anatuonyesha mfano.
Kazi anaifanya kokote, hataki kupoteza muda. Yaani kwanza mimi nilivyoingia tu hapa ni macho yangu kwenye kitabu cha cheki. Yaani kwamba hapo uko na shida zako mwili wako ukija unaandikiwa yani. Kitabu cha cheki kipo hapo.
Hiki ni cha kampuni.
Eh?
Hiki ni cha kampuni.
Unaandikiwa haraka sana, katoe hela hiyo.
No, hiki sio changu. Yaani hiki ni cha kampuni, so Itable Sound Entertainment. Hii ni kampuni.
Si ndio CEO sasa anaandika.
Unamlipa mtu, ndio unamja kumlipa mtu?
Sasa si kampuni inajiendesha, mimi ni kusaini tu.
Hatulipi keshi siku hizi.
Bwana wewe utachukua kajilipe.
Tunaondoka vizuri leo hapa.
Bana.
Hapa tunaondoka vizuri.
Ah, yani anamaliza.
Naenda kwenye akaunti yangu au kwako?
Yaani ilimradi tuitoe tu.
Kwangu.
Ilimradi tuitoe, haina shida.
Bwana uko vizuri.
Nakwambia.
Bwana Mungu anasaidia. Karibuni, karibuni, karibuni.
Bwana asante sana, asante sana, asante sana.
Karibuni.
Mama yuko wapi?
Mama yupo huko.
Eh? Bwana mambo vipi?
Bwana.
Mhasibu manager na ndio
Manager. Manager.
Inakuwaje mzee baba?
mhasibu wetu.
Sasa niambie mzee, kama kawaida.
Shwari kabisa. Kama kawa.
Safi. Bwana karibu.
Bwana tumewavamia.
Bila shida.
Tuzo.
Tunazungumza na ndugu yetu huyu BARNABA Classic.
Bwana. Kompyuta 4 4
Eh?
Ile ni Steve anasomeaga pale.
kwenye Mac.
Sogeza mic hapo, sogeza mic, sogeza mic, sogeza mic.
Katika no
Steve anasomea kwenye Mac.
Steve anasomea pale. Katikati tulikuwa tuna tatizo kama unagundua corona ilivyopiga. Watoto walikuwa wamerudi nyumbani kwa wanatumia, walikuwa wanasoma online. Kwa wale wenye uwezo, mkiwa mna uwezo mnatumia simu ambao mna uwezo, kama mna kompyuta, kwa simu na kompyuta anatumia Zoom, ile Zoom Cloud.
Ah. Unamweka kwenye kompyuta.
Kwa anatumia Zoom kusoma hapo.
Na even hata sasa hizi zingine kuna homework wanatumia hapa.
Wacha nikae jirani.
Okay.
Maana kusogeza.
Kwa hapo watu, mimi nikikaa kwenye PC, saa zingine anaweza akatumia laptop, lakini anaweza akatumia pale kwenye Mac pale akatumia akafanya mishemishe zake pale.
Kwenye maki hapo.
Lakini pia bibie naye muda mwingine anafanya shughuli zake za biashara hapo online, email.
Sasa. Ah.
Na hapa kama unavyojua tuna router nyumbani kwa sababu ya internet. Kwa mara nyingi humu internet ni free
Bwana
Hapa wageni
yani.
uko vizuri.
lazima tuje sana hapa.
Uko vizuri sana.
Au sio wazee wa
Sasa
Nashukuru.
manga lazima tuje sana, tukija hapa tunajiunga tu.
BARNABA unavyoongea na unavyodescribe wanasema una perpetuate. Yaani unaonyesha kweli msanii ambaye ni mkubwa.
Ndio.
Nashukuru.
Yaani sio msanii mkubwa afu hauithamini familia.
Nashukuru, nashukuru.
Ukiwa msanii mkubwa unaiheshimu familia, unaipa nafasi familia.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Kwanza hongera.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi ni miongoni mwa kijana ambaye wakati na drive nilikakunwa nikaambia ndugu yangu huyu ni BARNABA ninayemjua au vipi?
Ndio. Ndio. Ndimi nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru.
Kwanza hongera. Ila nahisi kwa nini umeamua kutoa, hujatoa sasa hivi CD, umebase moja online? Kwa nini?
Yeah, hatukuwa nyima, tutafanya CD nadhani baadaye kidogo, lakini tutaipa albamu kama miezi mitatu minne.
Kuna watu umewanyima nafasi.
Nadhani albamu itaenda kutoka Disemba tarehe 12, baada ya tarehe 12 itaenda mpaka tarehe ya Christmas ambayo nadhani Christmas inakuwaga ni tarehe ngapi?
25.
I mean, no, Pasaka.
25.
Pasaka mwezi wa 4 inakuwaga.
Pasaka.
Tarehe huwaga inabadilika badilika.
Aha.
Kwa baada ya hapo nadhani ndo concert inafanyika, concert kubwa ya Refresh Mind album. Baada ya concert, lakini kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu mwishoni nitakuwa natembelea mashule, giving back to the community, ile society. Nadhani Mwijaku mchoro uliuona.
Niliona.
Kwa nitakuwa napeleka madaftari, lakini pia kwa nitakuwa na kampeni ya kwanza kutengeneza yale madarasa, kutengeneza msingi wa kwanza. And then kutoka mwezi wa 4 nitaanza kudonate tena, kutafuta labda mabati, kupaua ukuta, yale madarasa mawili ya kata. Kwa sababu tunajua elimu ni bure, lakini kuna uhaba wa madarasa kwa kila mwaka kwa sababu wanafunzi wanaongezeka kila mwaka.
Sasa mbona unafanya ni kama majukumu ni wanasiasa ni
No, no, no. Hiyo ni kazi ya serikali, lakini sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, tunamsaidia. Unajua pia kuna vitu kama mzalendo wa kweli kwenye nchi sio lazima usubiri serikali ifanye. Yaani mimi kuna mtaro nje labda unatoa maji machafu, sisubiri mjumba nyumba kumi aje niambie bwana naziba kama ninaweza kuziba. Naziba. Na unajua usafi unaanzia kwenye roho yako. Kama huwezi kufua hata soksi zako binafsi, maana you can be smart all the time.
Kabisa. Na havai soksi.
Mwijaku unaambiwa hivyo, umeambiwa.
Ah, wewe usovaa soksi. BARNABA Classic.
Ndio.
Kwanza tumefurahi kuja nyumbani. Shemeji wapi?
Ndio. Yupo. Bibie.
Ah, ndio tukaribishe na mkeo.
Bibie. The boss.
Boss nani?
Raya.
The boss.
Katoka? Anafanya biashara gani?
Yupo anafanya zake biashara yake online, lakini ana mpango nadhani kufungua duka.
Biashara gani?
Anafanya yeye ana mpango wa kuuza cosmetics, lakini viatu, kudeliver nguo. Kwa na mambo yake mengine, lakini pia ni anafanya vitu online.
Ah, bwana Shemela huyo hapo kaja.
Anafanya. Bibie huyu hapo.
Mwijaku umemuita amekuja.
Naambia shemeji yangu, tunakutana juu kwa juu tu, juu kwa juu. Mtu mimi nilikwambia, mambo vipi shemeji? Kwema. Kwanza hongereni. Naona umemshika ndugu yangu katulia na nina kitu kakiachia. Kaa. Kaa bwana. Kaa mimi nisimame.
Sasa kaka kwa nini tena?
Kaa tuongee.
Ana kibendi nini?
Ametoka kula tu kushiba.
Ah, okay, basi naona tumbo kidogo kama zito zito.
Bwana, nataka uzungumzie hili swala la albamu.
Kaa vizuri.
Inasemekana kawaida ya msanii akiwa anaandaa albamu huwa ana shida.
Duniani ya kwanza hamna mtu mwembamba ujue. Shemela namuona.
Acha masiara. Alikuwa kama baba, si matunzo.
Of course matunzo ameridhika.
Kakubali, amekubali matokeo.
BARNABA katulia.
Kwanza siri ya mafanikio yako kumfanya BARNABA aweze kutulia, a relax. Tunajua mahusiano yake mwisho. Mimi nimekaa naye familia moja PhD. Najua mahusiano yake yalivyokuwa. Yaani siri ya kumfanya BARNABA a relax, atulie, hata uso umerudi umeenda. Ni nini?
Kwa kwa mbovu.
Shemeji, ni nini shemeji?
Eti.
Mapenzi ya kweli.
Eh? Mapenzi
Ya kweli.
Kweli, true love.
imemfanya atulie.
Raya akisema amesema na afuti.
Basi.
Bye.
Asubuhi BARNABA asubuhi na message zake zile nani asubuhi kabisa.
Caption copy. Tumani tena.
BARNABA ni mtu ambaye anajielewa mwenyewe. Anajua nini anafanya.
Sasa. Hii nyumba inapoonekana every day is Valentine.
Na
Umeona red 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 red.
Wekundu wekundu aliovaa Shemela.
amna, sisi we live like a family kama unavyoona Steve, sometimes dada yake anakuja, lakini pia manager yupo, dada yangu wa kazi kama umemwona, kuna mamangu mkubwa, mdogo wangu mmemkuta nje, mlikuwa mnamhoji pale. Ndio tu na leo mmekuta wageni wageni hamna, ila mara nyingi parents wanakuwa wengi sana. Tunaishi as family, tunakula as family. Mama yake anaweza kaja hapa Shabedi, la vizuri, kaka yake mdogo wake, kaja mdogo wangu mimi, Sara huyo mdogo wangu kama unamuona yupo. Kwa hiyo we live in like family kwa sababu sisi tunapenda familia. Na tunavyoishi hapa ndani sisi tunaishi kama ni watu ambao tunafahamiana kama wapenzi, lakini by the time pia tunaishi kama marafiki.
Marafiki.
Kwa hiyo mengine huwa tuna watu po, alafu pia au hard tumepitia and then we are here.
Ndio maana mmedumu.
We thank God for everything, si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo yani hamna jambo jipya.
Alafu Breezy, shemeji kuna muda anarushaga vijiwe vyake Insta. Kuna moja uliniandikia ile, ukiona huyu akiwa hayupo, wewe wazazi wako wanakupigia simu wanakuuliza yuko wapi. Hebu niambie uliandikaje ile maneno? Mpe shemeji aseme.
Okay.
Maneno yalikuwa yanasemaje yale? Hebu niambie kwanza, yale niliyapenda sana. Yalisemaje yale?
Ni kweli, hatukatai kama ni boyfriend wako, ni kweli. Lakini je, akiwa hapatikani kwenye simu wanakutafutaga wewe?
Yaani ni maswali yameulizwa mtu, sio kwamba ni mimi yani.
Wazazi wako.
Anaulizwa mtu
Maswali yameulizwa watu huko ni boyfriend, sio sisi.
Ni kweli.
kwamba unatambulika hadi nyumbani.
Unatambulika.
Wow, sasa sio sisi.
Maana siku nyingine alifanya mimi wa kwangu yona naye lakini wa kwangu. Bibi akaulizaje? Je, akiwa hapatikani kwenye simu, wazazi wanakupigia kuuliza yuko wapi? Ile jibu dongo liko kwa nani laya?
Hamna sio dongo.
Ah, sio nimemuuliza mama bwana.
Ah, sawa.
No, sio dongo.
Msemaji.
Yaani nimeweka tu kama msemo kwa watu ambao wana maboyfriend zao. Ndio ni boyfriend wako uko naye, lakini asipopatikana kwenye simu, wazazi wake huwa wanakutafutaga wewe, au ni boyfriend wako tu jina.
Aliweka msemo.
Kwa watu washibane maana yake.
Ndio maana yake yani Sudi ushibane mpenzi wako.
Kama hivi BARNABA akiwa hapatikani kwenye simu, babake huwa ananipigia mimi. Vipi mwenzako anaendeleaje, mbona simpati kwenye simu?
Ajambo, anaendelea vizuri. Na hiyo kwa sababu watu
Na ukweni mnaenda pamoja, mnasindikizana.
Na jambo la msingi. Jambo la msingi.
Sawa sawa.
yani bado unapata. Wewe umeshapitia akaunti yake?
Ah, of course yani.
Umeipitia akaunti yake? Wewe hujapita Breezy.
Napita mimi.
Hujapita.
Ah, si.
Bosi bosi kweli kweli. Mimi napenda no, mimi napenda ile confidence uliokuwa nayo. Wanasema mwanamke ili uweze kuwin penzi la mwenzio lazima uwe na confidence. Afu hana stress. Bibie, hata ukisema umempost BARNABA tu na kisi yeye hala ashtuki. Anatulia, ana calm down, ana breathe.
Nasema bahati mbaya BARNABA ana.
Kawapangua wengi kina Capricorn Woman nani?
Wewe ndio na huyu ndio namba.
Kawatuliza.
Kina nani tena?
Anamwambia Mwijaku naongea naye.
Ah, sawa.
Uko vizuri. Mimi nataka kuuliza kitu kimoja.
Watu wametamba sana.
Sana wale
Watu wakafungua mpaka maduka.
Kigogo hapa. Hapa Kigogo mwisho, yani umefika pa.
Duka likafunguliwa Mwananyamala pale linaitwa BARNABA Classic.
Ile ilikuwa mbwembwe.
Nani tena?
Classic Wear, eh?
Sema mimi BARNABA kitu kimoja nakupenda.
Ndio.
Kitu kimoja nakupenda.
Shemela kali squash, yani duka hilo BARNABA kaliacha.
Unapenda kusimamia moyo wako, unapenda watu.
No, unajua nataka niambie hivi watu wengi ambao wajua. Hata sisi leo si ndio mara kwanza tunaongea on public labda. Lakini sisi it's more than a friend. Sisi ni zaidi ya marafiki. Unajua kuna boyfriend na girlfriend, kuna husband to wife. Lakini sisi ni more than a best friend. Sisi ni best, ni zaidi ya best friend. Kwa hiyo tukishamfanya rafiki kutoa upenzi, anakuwa ni zaidi ya mtu ambaye kwa sababu unajua mapenzi yana limitations.
Sasa.
Kuna vitu hamwezi kufanya, kuna mambo hamwezi kufanya. Kwa sababu sisi tuko kibiashara, tuko kimaisha, tuko kifamilia, we have so many things. Of course we are young. Sisi ni majunk, binti mdogo, mimi ni mdogo. Tunashirikiana kibiashara, yeye ana maduka, ana biashara zake anafanya, ana plan za kufungua viatu, ana plan ya kufungua nguo, ana plan ya kutengeneza blaza watoto wa kike, ana plan ya kutengeneza duka la kutengeneza mashela ya harusi, ana vitu vingi. Mimi nina vitu vingi pia. Ukiachana na muziki nategemea kufanya biashara pia, kuwa mwekezaji, kuwa mkulima. So tunashirikiana. Lakini bahati mbaya, bahati nzuri, wanawake wanakuwa kama nyuma hivi. Mara nyingi wanaume wao tuna madikteta kama mwanamke hawezi kufanya vitu hivi. Ah, huyu hawezi kufanya, huyu hawezi kufanya. Kwa sometimes unampa mtu nafasi, ukimwona ana nafasi una check IQ yake, kama iko vizuri basi tunapata. Kwa sisi tunaishi zaidi ya marafiki. We more than just our friends, lakini ni zaidi ya wapenzi, lakini watu ambao tuna we did so many things before, tushafanya mambo mengi, tumefanya mambo mengi, lakini pia and that's how we live. We make too much noise, lakini sisi that's how we live. Tuna enjoy maisha.
Swali langu kubwa moja. Laya, afu nakuja na BARNABA. Tukio gani lilikufanya umchukie BARNABA? Kwa muda tu, maana katika wapenzi huwa vikombe, hata vikombe vinagongana, si ndio?
PC.
Tukio gani lilikudisappoint sana alikufanya BARNABA, lilikuuma?
PC.
Yaani katika nafsi yako uliumia.
Computer.
Kwa kweli sina. Lakini
Wewe.
Ana.
Wewe.
sina, lakini nachukia tu yeye kuwa kwenye sehemu ya mziki, lakini sema tu nimemkuta kwenye hiyo career yake.
Ana.
He? Yaani upende afanye mziki.
Lakini sema tu nimemkuta kwenye career yake. Lakini ingekuwa amri yangu, nisingetaka aimbe, asiwe mwanamuziki.
Kwa hiyo maana yake
Ili nizidi kuyaenjoy mapenzi yangu zaidi.
kwa nini unaogopa wanawake watamnyakua kwenye mziki?
Busy show unakuta situlii sana nyumbani sometimes vitu guys. Ndio alichomaanisha mama. Nimsemee unajua naye sio muongeaji.
Ndio maana basi wanawake, I mean, wanaume wengi kwenye mziki ama wanawake wengi kwenye mziki wakikutana na mtu ambaye sio mwanamziki Wewe ndio umesema.
Anapotea. Ndio nimekwambia anapotea kiukweli.
Eti kweli anachomaanisha Mwijaku ni kweli.
Ukioa mtu ambaye hakusupport, haheshimu career yako, unapotea.
Bwana haya yenu.
BARNABA, kitu gani alikuuzi bibie? The boss lady ambao kikweli hiyo kitu alikukwazaga, lakini now you are okay.
Ah, mimi no, mimi mfano vitu ambavyo ananiuza, najua mimi ugomvi wangu mimi naye mara nyingi ni kumzuia tu kuto, don't show some, wazungu wanasema don't show some people what you got. When you make jealous, when you showing them you jealous, yani ukimuonesha mtu mwisho wa jealous yako unampa nafasi ya kukujua zaidi. Yani don't showing them. Yani if you're sad, if you're una problem, don't showing them. You just quiet, vumilia. Kwa hiyo mtihani kwanza tunagombana kumwambia aweze kushindana na hisia zake. Alafu zuri mama kidogo ni mwerevu sana lakini mtata sana.
Kuna muda anashindwa.
Kuna muda ni mtata sana.
Akisema hapa hakiwezekani.
Akiwezekana.
Leo hamna kutoka leo.
Ah, sio kutoka ni mama. Yaani mama yeye haoni shida kukufuata kwenye ile comment ya kaka. Toa kwa mama haoni. Lakini I'm trying kumwambia nafahamu that is the weakness, ni kitu ambayo naijua ndio anayo. Lakini I'm trying kumwambia mara nyingi don't showing them, kwa sababu ukionyesha hisia zako mara nyingi unawapa nafasi ya kuendelea kukuscream, kukuattack.
Kwa taka.
Na adui yako simpe nafasi ya kuona jealous yako. Ukimpa nafasi ya kuona jealous yako na uso wako namna gani una react, ndio anaanzia hapo kila siku. Kwa hiyo namwambia jaribu kuvumilia, and that's the social publicity. Sio kila kitu kinakuja, because people that believe in pictures. Sio kila kitu kinakuja kwenye mtandao ni cha kweli au weza. Sio kila kitu kinachokuja basi unahitaji ureact. No, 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 kama una react, react ukiwa na mimi.
React kimya kimya.
Kimya kimya. So ukionyesha unawapa nafasi ya kuendelea kukuattack, hasa maadui zangu. Kwa sababu kuna watu sisi wewe unajua moja wako, watu ambao ukiwa na mpenzi kidogo wakishindwa kukuattack mwanaume wanamwattack mkeo.
Mpenzi kabisa, kabisa.
Na hiyo huwaga ni pigo zuri kabisa yani. Kwa hiyo najaribu kuvuruga, kwa hiyo naambia mama acha.
Kukuvuruga.
Kwa mama kidogo kitu ambacho ananikwazaga ni sio mvumilia mama, sasa ukogomba naye ukakuta kijembe WhatsApp. Au nishtui. Vitu kama hizo, lakini I'm trying, she's really fun.
Anapiga nani?
Steve, come come come.
Njoo.
Wala vizuri. Sio kama ni vitu vya maonyesho kwamba kuonyesha Steve yupo, tuna auntie yake hapo. Kwa hiyo sio vitu vya maonyesho lakini
Wow.
Sio anti yake, mama yake.
mama yake, lakini upande pia anamuita auntie. Wala vizuri. Ameweza kumuita auntie ni mama yake pia.
Wow.
Japo kuna mama yake wa ukweli ukweli, si ndio?
Steve, you happy eh?
Ana mama kama wote.
Kwa hiyo sasa kuna vitu sio vya kuvisema, lakini sometimes ikitokea kama hivi, sometimes we need to showing them kwamba tunaishi kwenye maisha ya kawaida. Mahusiano ni hata sisimizo kwenye mahusiano. Lakini sio vitu vya matangazo kama kufanya hivi, lakini watu wanaishi, maisha yanaendelea, vitu vingi vinaendelea, muziki unaendelea, kwa sababu kama ni mahusiano hata sisimizi ndio maana wanazaliana. Wako kwenye mahusiano pia. Sio kitu unnecessary sana, lakini we live in how we live na tuna maisha mazuri tunaendelea.
Sawa sawa. Ah, sawa sawa.
Namshukuru Mungu.
Hiyo tattoo ya Namela Steven inamaanisha nini?
Hii bwana ni Steve, alafu huku nyuma ili jina nadhani la bibi yake Steve.
Ah.
Bibi yake Steve.
Sawa sawa.
Mimi nataka tuje kwenye
Kwa nini bibi yake Steve?
Hii tattoo nilichora zamani sana. Nilichora zamani na kipindi niko na mama yake Steve.
Ah.
Kwa hiyo Namela ni bibi yake ambaye linaenda jina kwa mama yake.
Okay.
Kwa hiyo Namela ni yule bibi yake anaitwa Zuu Namela. Kwa hiyo huyu ni Steve ni kwa jina la bibi yake. Sio umenipata vizuri hapo.
Ah.
vizuri sana.
Bado sijapata.
Lakini pia hata hivyo pia nadhani nafikiria kuifuta siku si nyingi.
Kwa nini? Kwa nini?
Ah.
Nafikiria tukifuta, and that's a bad memory in my life. Kwa hivyo Namela
Ah, yani utafuta tu hiyo nusu. Ah.
Hii, kwa sababu hii ndio
nusu tabaki Steve. Kwa sababu si Steve ni Elias.
Eh.
Sasa hiyo jawe Namela tena. That was past.
hii.
Eh.
Ah, lakini ungeacha tu.
Naweza ndio maana bado nipo mpaka hapa.
Si bado Steve ana connection na hapo. Ah, umetuambia unataka kuifuta au amekwambia bibie?
Nafikiria kuifuta. Hapana bibi hapana.
Eh.
Hapana, je kuniambia hivyo vitu. Ningeshafuta muda.
Eh, bado pia ni watu wanaweza kasema, unajua zile kwamba bwana mahaba, unajua kama vile nani, Nuhu Mziwanda unajua amegoma kuifuta ile.
Tuko na tu muda. That's we here.
Ya sisi ile anakufa nayo.
Ile kagoma ile.
Akasema inakufa nayo. Kaambia mimi nilichora kwa upendo wangu kipindi nampenda. Kwa nini niifute?
Ndio.
Haifuti yule.
Na kamwambia ukisikia nimekufa ujue nimekufa kwa ajili yako.
Ayo, afuacha kama hivyo. Ah, ameshikika kweli.
Nataka nisaidie wakati BARNABA anatengeneza albamu yake. Wakati gani ulikuwa mgumu kwake ambao wewe uliplay part kubwa mpaka kuhakikisha hii albamu yake inatoka? Kwa sababu mpaka albamu kuwa tamu, manake nyuma watu wa nyuma, acha mameneja manani, lakini kama anapata nafasi ya kupumzika, kupewa maneno mazuri, basi jambo litakuwa zuri.
Go.
Wakati gani ulihisi ulikuwa mgumu ambao ulihitaji kumweka sawa, kufanya nini mpaka kitu kimekamilika leo watu wanaenjoy?
Take a break. Ndio kwa picture.
Jana tumesikia nyimbo 4, nimeenjoy sana.
Ah, nyimbo zote zile ametunga akiwa hapa home
Ah.
Nyumbani.
studio ya. Kwa hiyo mimi nilikuwa mpaka nasinzia hapa kwenye kochi na kuwa naye
Home studio.
Wow.
mpaka asubuhi. Saa ingine tunalala mpaka saa 12 kabisa asubuhi.
Wow.
Kwa hiyo Nyingine akitaka kupeleka kwenye mixing, sijui mixing, sijui mix, naenda naye studio, tunapeleka wote, tunakaa mpaka saa 10, saa 9 tunarudi nyumbani.
Mixing. Mixing, mixing, mixing
Na mlikuwa mnapeleka katika studio gani?
Wow.
Tulienda kwa Moko, tulienda kwa Liza, kwa Aba.
Kwa Aba, Kimambo.
Machozi ya Simba.
Mashaka mtu. Na Steve anaonekana kakua.
Sio amekuwa, hata dada yake amekuwa.
Basi inatakiwa apatikane mdogo wake. La, unasemaje swali? Ni wakati mwafaka, tumeenda mwisho wa mwaka sasa hivi tunaanza kama Januari. Na hakuna kitu kizuri kama Januari ukiwa unafanya mpango kazi.
Ongezeke.
Kwa hiyo mtoto
Bado tunajipanga.
Bado.
wewe unajipanga nini wewe? Acha kufuru Mungu.
Kwa kujipanga nyie miaka mingapi?
Yaani yeye mwenyewe kama atataka sawa, lakini kwa mimi sitaki kubeba mimba bila mimi mwenyewe kujipanga, yani maisha yangu kwanza yakasimama vile ambavyo mimi nataka, kwa sababu BARNABA kuna leo na kesho, mziki wake haumlipi, inabidi mimi ndo nitakuwa nalea familia.
Of course.
Usiangalie tu leo kama BARNABA ana hit anapata hela za show.
Yeah. Sasa bibi yuko okay, yani
Lakini sasa unajua mimi ukiniambia kuhusu BARNABA, tafsiri ambayo labda namuona, simuoni tu kama ni msanii, namuona kama ni CEO wa kampuni pia, si ndio?
Package kabisa.
Kampuni ambayo ina deal na muziki, lakini matangazo na nini, pale imekutana na checkbook ile, si ndio?
Kampuni kama kampuni, item sound.
Kwa hiyo haingizi tu fedha kupitia mziki, lakini kuna vitu vingine.
Sasa mimi kama mimi ndo anajua mimi matakwa yangu ndo yako hivyo. Kwamba nataka kwanza maisha yangu kwanza yasimame kwenye biashara zangu, niwe najiingizia kipato ni cha kunitosheleza.
Nadhani mimi namuelewa.
Wewe usije ukatukimbia wewe Raya, usije ukatukimbia sisi wewe.
Ndio.
Unakaa tunakutengeneza hapa, usije ukatukimbia hapa.
No, nadhani sikize, nadhani mimi pia ndo mtu mkubwa ambaye tunazungumzaga hili swala.
Ah, BARNABA.
Mwenyewe anajua. Sio tu yeye. Hata mimi nimwambia mimi I got two kids na different moms, ni mama tofauti.
Unaambia nataka.
So hata how hard tunapitia it's very hard to take. Kwa hiyo anaona ninavyopambana majukumu ya watoto wawili, namna kuwasomesha, namna hata kuwalea. Kuna muda nakwama kabisa, saa zingine unamwambia bana bibi, hebu mtoto leo anahitaji vibomu vya kwenda shule, lete milioni 3 hapo ada. Mama anakunjua kwenye akaunti yake. Na sio kwamba CEO akwami, anakwama bana bibi bana, sema mambo ameenda mlama bwana leo. Steve bwana anahitaji 1 2 3, kuna shilingi 50,000 labda tunadai ya uniform. Kwa vitu kama hizo vidogo vidogo mama anamaliza. Lakini sasa nadhani naizungumza kwenye kubwa, kwenye level ambayo naipenda kiukweli. Tuna watoto wawili na ni wadogo. Mfano hajafika kwenye level ya kusema ongeze mwingine upandikize. And this is ni vijana, tuna nafasi. Kwa hiyo yani nadhani we should be create a good life ili watoto pia nao wapate mazingira mazuri. Steve unaona anaongea Kiingereza mwanzo mwisho.
Hatari, hata mayai.
Na dada yake huyo usipime, dada yake ndo anaanza nadhani January pia. Si mchezo, nadhani ndo wanaanza shule moja atakuwa KG1. Hiyo ada yake mzee wangu usipime, na Sudi una mtoto mmoja kuna mna watoto mnajua shule ya mtoto yani ni sawa sana umepata kiwanda kuendesha kiwanda kingine.
Hatari.
Afu riba na ada zinakuja bila hata mfumo. Unaweza kusikia mtoto leo kaumwa anahitaji huduma hii, mara sikapata kitu gani tena. Hivi japo wana mabima, wana mavitu yanaendelea, lakini kuna leo una safari unajua vizuri inahitaji hela.
Mara na safari, mara swimming chuo shule.
Afu too bad kwa sisi watu wenye macho spotlight, watoto wetu, mtoto lazima aende shule nzuri kidogo, beba begi zuri, kaa kwenye quality nzuri, kwenye level ya baba ambao umekaa. Mopao, as you know Mopao, pepe da kombe Mopao.
Yeah, Mopao kama Mopao.
Sasa mtoto Mopao anaongea maneno ya Kiswahili mfululizo, utazani cheleani kaka. It doesn't really make sense. Mtoto wangu mimi ukimwambia hapa zungumza, kwambie profile yake, what's your name, where you coming from, what's your plan, atakwambia everything. Steve anafungua kompyuta, anatuma emails, anatupigia simu, anaweka yani vitu ajabu vitu anafanya. Steve anafanya profile ya documentary yangu anaandika yeye, you can imagine. Hivyo ni vitu vya ajabu.
Umemwandaa vizuri sana.
Yuko na 8 years. Ameandika documentary yangu, profile yangu ni yeye ameandika. Sasa uone hivyo vitu sio vidogo yani. Sio vidogo, ni elimu hiyo, ni uwekezaji, unahitaji nini? Faranga. Kwa hiyo hatuwezi kuzaa tu kwa sababu tunazaa tu.
BARNABA, nimependa kwanza ulivyotufungua hapo.
Sawa sawa.
Nashukuru.
Ila nina kitu nataka kitu kikubwa kilichotuleta ni vitu vitatu.
Ndio. Ndio.
Kitu cha kwanza, sisi tulikutana na ALLY KIBA siku yake ya kuzaliwa.
Ndio.
Katika mazungumzo yetu yote, kauli kubwa aliyozungumza kuhusu wasanii ambao anaamini na anawaheshimu siku zote, wewe alikuzungumza kwa upana sana.
Ndio. Nashukuru sana.
Mimi nilishika kichwa kwanza, unakumbuka eh? Alizungumza BARNABA, akamwambia BARNABA sio tu msanii anaimba, acha tu kupiga vyombo.
Ndio. Ndio.
Na juzi kwenye interview yako nimesikia unajifunza naita saxophone.
Saxophone.
Nikawaza ile kauli ya ALLY KIBA, inaonekana ALLY KIBA aliona mbali zaidi, au nini siri yako mpaka wasanii wakubwa ambao mlianza nao kitambo, yani baada wao appreciate wanasema kizazi cha kidigitali, anakwambia huyu msanii ana ubora huu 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 huu, lakini kabla sijaja kwako na kusikia kwenye interview na ukaonyesha ubora wako kuwa kuna kifaa kingine unaenda kujiongezea.
Kweli. Ndio. Kweli.
Nini siri yako mpaka wasanii wakubwa wanakutambua uwezo wako mkubwa?
Siri kubwa nadhani cha kwanza kupenda ninachokifanya. Kwanza napenda muziki sana.
Automatically mimi nilizaliwa, when I was born, mimi nilizaliwa naimba tangu since niko shule. Mama yangu mkubwa anaitwa Mama Pina, nadhani si yupo amelala, lakini alikuwa anaenda kwenye shughuli zake, mimi ananiacha somewhere. Napenda muziki since mdogo. Ally alizungumza kwa sababu first of all is my friend, rafiki yangu sana. Katika watu ambao wasanii ambao tunaheshimiana sana, tuna mipaka kwenye matani, nidhamu ya hali ya juu ni Ally. Zule close friend sana, lakini huwezi kutukuta tuna roli sana ukaona labda hatujishoot ma videos, ila tu ni very close. Yani mimi na Ally ukitukuta unaweza kusema ni jamaa na binamu yake. Mimi nimeokota vyuma Kigogo, nilikuwa napeleka Kariakoo kuuza. Kwa Ally ananifahamu muda since anaanza game.
Tangu unaokota vyuma?
Since naokota vyuma. Ally anatoboa kwenye game, nadhani mimi nimemkuta Ally. Ila ni kama 2 years amenitangulia. And then mimi nikaja nyuma. Kwa mimi nimekuta mimi na Ally tunakutana kwa club Bilikana Zia na Cinderella anafanya vizuri. Imagine Bilikana hajafungwa. Miaka hiyo way back sana. Kwa hiyo tumeanza kujuana hapo. Ally anakuja pale Chima Dance anacheza show zake, sisi tunamfanyia back vocal. Mimi nimefanya back vocal Ali.
Alisema hiyo back vocal.
Mimi nimeimba, imagine mimi yes, mimi
Kweli. Mmeshibana. Aliniambia back
Wakati THT ndo inaanza
yes.
vocal wake wa kwanza.
Wa kwanza mimi back vocal wa kwanza kwenye Kilimanjaro Music Awards kipindi hicho Clouds inafanya Kilimanjaro ndio Serengeti, kipindi hicho Serengeti ndio pro sponsor nadhani.
Alisema. Alisema.
Kilimanjaro.
Serengeti Fiesta kipindi hicho.
Serengeti.
Fiesta kama Fiesta Mwanza wapi? Sisi mimi ndo natoboa njia panda imeiti, lakini mimi ni back vocal Ali, niko nyuma namuimbia back vocal Ali. Ali
Ndo anasema hapo ndo alipojifunzaga sasa yeye kupitia wewe.
sasa sasa Ally, imagine Ally akawa anakuja pale Tichi, lakini mimi niko pale akawa naona naimba napiga kwa watu kama ananipenda sana. Nilijifunza vitu vingi sana kwa yule jamaa.
Kama
He is very loyal. Unajua nikwambia mtu loyal. Unajua saa nyingine kuwa simple sio lazima umuoneshe mtu you're simple, lakini the guy is very simple. He's very big, ila he's very simple. Yani hana tofauti na mimi kwenye maisha yangu. Lakini pia akiwa nje anakuwa na sura hizi.
Ndio.
Anakuwa Ally Saleh na Ally Kiba pia. Lakini pia Ally ashakuwa mmoja wa watu ambao wakinisupport kwa kuniambia man you're the best. Unajua mtu kukwambia tu you're the best inakupa
Inakupa power.
Nakujenga
sana yeye. Hata mimi nikikaa nikiwa naangalia show ya Alikiba na enjoy. Na enjoy kwa vitu vitatu nitakwambia. Na enjoy perception ya stage, alivyokuwa na nidhamu kwenye stage. Unajua kuna wasanii hawana nidhamu kwenye stage.
stage. I agree.
Kwani nidhamu kwenye stage yani ni vipi?
Inatakiwa nidhamu kwenye stage, umewekewa lola, hutaki kuvuka. Ukivuka taa haikupigi vizuri. Hiyo ni utovu wa nidhamu. Vizuri, kuna nidhamu stage.
Chukua hiyo mdogo wangu.
Ukiwekewa step ya mic kwamba mic shika hivyo, usisogeze hivyo, ukiweka hivi kuna noise. Hiyo ni nidhamu mbovu kwenye stage. Stage ina nidhamu. Anaamua yeye anavyotaka. Akipanda stage na kipenzi sawa. Akipanda stage na kinjuni.
Ashurutishi.
Yaani ashurutishi. Wewe umekwenda kuangalia kipenzi kusikiza sauti ya Ally.
Sauti.
Japokuwa appearance presence ni kitu kinachangia kwenye muziki kama artist, lakini he live how he needs to live. Anafanya vile anavyotaka. Yaani mimi I love that. Kipanda na kofia, shati kitumbo wazi, anachachacha sawa. Yani you gonna enjoy what he feel.
Anafanya kile anachokipenda yeye.
He does amemali na kwa nini kashuka?
Akishuka tayari yani unaona kwa nini kashuka.
Na hiyo ndo how you need to live. Don't create nation, don't make people know. Usifanye watu ku control. Control them kwa sababu watu wamekuja kwa niaba yako.
Mzee baba, samahani lakini.